What happened?
2015 I drank a liquor.
Turudi kidogo nyuma, ulikuwa mwalimu.
Nilikuwa mwalimu.
Then
Then after there I was interdicted.
you were interdicted for carnal knowledge.
Yes.
Ulikuwa unatafuta bibi lakini ukaenda kwa kadogo.
Yes.
Lakini mbona, kwa nini watu unaweza lala na msichana wa 17 ufungwe, lakini ukiwa na 70 uchukue msichana wa 35 aufungwe? Hii sheria hii si sawa, hii lazima tuangalie hiyo maneno. Ehe.
So 2015 sasa si nimekuambia nikanunua power saw na punda nikaenda Nairobi. 2016 I came back. Brother yangu akanunua Nissan tu nikamanage na hiyo. Then I fall sick because I drank a liquor at Kenya Service. And I was diagnosed bipolar disorder 1. Hiyo yani.
Bipolar disorder 1.
Yeah, Dr. Rosa akasema yani Dr.
Hiyo ni nini? Doctor Arwas.
Rosa hapa Referral. Yes.
Eh.
Akasema hiyo wacha tudunge yeye kwa Spinal cord.
Spinal. Eh, nasikianga wanadunga.
Where the problem came, akasema iko kwa kichwa. So utasikianga vitu.
Sasa wewe nikuulize swali. Wewe unaona wewe ni wazimu?
Hapana, I was not sick when I was sick. Up to even after form four, after college, after
And you said you got 353 out of 500.
500.
Wewe ni mtu ulipita.
I was the best.
You are the best.
I was the best in the reserve.
Huko ulitoka, umesema umetoka kwa kina Biwott huko.
Yeah, yes.
Yeah, msichana wake ni best yangu sana.
So nikatupwa Mathare sasa hapa Eldoret 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22.
20.
Sasa 23 ndio nikaamua nikuja kwa hii kanisa nisaidike.
Oh.
Niko na dawa.
Sasa ulikuwa unakaa na wenda wazimu?
Yes. So kufika huko nikaambia madaktari the next day, I'm not sick. Who brought me here? They told me your brothers. Ati wamechoka na wewe. So nikaanza nikaambia hawa, siwache tusaidie hawa wako Because tukakaa hivi kwa hema hiyo nini room yetu.
Hao wazimu hao.
A man like you or an old man like that man. Anakuja anakukua hapa na anakula. So I told my brothers, mlete mkate alafu tutakuwa tunapea hawa alafu tunapangusa. So I also went to.
Ukaenda kusaidia hao wazimu.
Yes.
Because wewe unaona si wazimu. Lakini ukiangalia kuna kitu spiritual kilifanyika.
Kilifanyika.
Sio kawaida. Ukuwe number one huko kwenyu, district ya kwenyu reserve, and then hakuna kwenda university ukapata C minus, masikio ikapotea.
And then hakuna kwenda university. Kupata kazi. Yes.
My God. Leo nitakuombea.
Uniombe na usinichape kofi, niliona Pastor Ng'ang'a anapigana watu. Unapiga tu makofi.
Nitapiga kidogo tu basi, sitapiga ile kubwa. Sawa?
Fungua mwanaume haraka, fungulia hapa haraka. Fungulia mwanaume hapa. Fungua akili yake. Fungua akili. Hiyo mliingiza hapo, fungua. Fungua haraka. Hii ni moto hii, kula hiyo moto hiyo. Hii ni moto hii. Na muondolee hicho mliweka kwa uso wake hicho. Na mrejeshea kibali chake kwa jina la Yesu. Na mwekesha kibali. Na mpatia kibali tena. Na kufungua mwanaume. Pokea kazi yako tena, pokea pesa tena, pokea pesa tena, pokea pesa tena. Pokea kwa nafsi yako, pokea kwa roho yako. In the name of Jesus, I set you free unconditionally. In the name of Jesus. Amka mwanaume.